Kwa kawaida, kwa ninavyojua mimi, kwa kiwango cha Yanga cha leo hakiko rasmi. Kwa nini? Timu ndogo kama ile ilikuwa sio kwa kushinda kwa penalti. Mimi sizungumzii ligi, kwa sababu ukizungumzia ligi kwamba mwaka huu unachukua ubingwa ni jambo ambalo utakuwa nimedanganya. Kudanganya kwake ni hivi. Huwezi kusema kwamba mimi nishafika Mkuranga wakati uko rangi tatu. Hujui hiyo gari ina nini. Unaweza ukapata pancha, unaweza ukapata accident, umefika Mkuranga. Yale ni maneno ya kujidanganya. Na mara kwa mara mimi huwa ninazungumza kwa ukweli. Swala la kulizungumzia ubingwa halipo. Si Simba, si Yanga, wala Azamu, wala Mtibwa. Kwa sababu hao wote wanataka kuchukua ubingwa. Lakini huku ni kulala kwa nje. Mwenye kuliwa hajulikani. Tunazungumzia mechi ya leo.
Mechi ya leo wewe unadhani Yanga walikuwa mawapi? Yani kushinda goli, unajua penalti na pia ni ushindi.
Penalti ni ushindi. Lakini katika ushindi wenyewe unatakiwa uangalie unacheza na nani? Hata huyo nani Kiduku anaangalia kwamba mimi nimepigana na nani. Anaweza kujisifu kwamba leo nimempiga mtu. Lakini sasa unategemea kabisa mchezaji kutoka Kongowe ukasimama na mtu ambaye Kiduku mchezaji wa
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga leo wametupa bomu oncho ali.
sio monchwari, makaburini. Makaburini. Kile sio kipimo. Tafuta timu ambayo ina jina na wachezaji ambao kidogo wanaonekana, ndio unaweza ukasema kwamba mimi nina sifa. Lakini kwa leo hakuna mtu mwenye sifa, kwa sababu ametumia vifaa vyangu karibu vingi vya first standard.
Alafu penalti tu.
Halafu penalti tu. Na penalti zenyewe ukiziangalia ni kwa sababu ya matukio ya refarii tu, kwa sababu ni mradi kuokoa wazee wasiumbuke. Sawa?
Unataka kuniambia kipimo sahihi cha Yanga labda angecheza na Mbeya City au?
Sio Mbeya City angecheza na Namungo, angecheza na timu ile ya Arusha. Lakini hawa Wamasai wenzangu mimi wafukuzaji nguru
Kwa hiyo kumbe Simba kufungwa na Mbeya City walifungwa na timu kubwa.
uhakika timu ambayo ina uwezo, kuna asiyejua nani?
Timu kubwa yani
Mbeya City sio ya jana.
Lakini nikukumbushe mzee wangu, juzi katika mechi ya Mbeya City dhidi ya Simba, Simba walipata penati ambazo Yanga leo walipata penati wakaweka kanyavuni.
Ndio.
Nyi Simba vipi?
Penati ni kitu ambacho cha kubahatisha, sio kitu cha kutegemea. Unaweza ukakosa, unaweza ukapata. Inategemea jinsi gani utakavyokuwa umepiga. Kwa hiyo ukikosa unatakiwa kujilaumu wewe uliyepiga. Ukipata unatakiwa kufurahia wewe uliopata. Lakini sisi hatutegemei penati. Tunategemea kucheza mpira katika pichi kutokana na chenga tunazopiga na movement inavyokwenda. Mpira wa penati hauna movement.
Yanga wamesajili Chico Ushindi, nadhani umemuona leo dakika chache ambazo ameingia. Lakini pia Simba wamemrejesha.
Siwezi kumsifu. Inaangalia amecheza na nani. Pale atakapokutana na watu ambao wenye majina yao, akifanya manjonja, tutasema yule mchezaji.
Chama amerudi na wanasemaga siku zote chakula cha kurudia sio kitamu sana. Unadhani watu wengi wanasema hivyo, Chama amerejea Simba. Unadhani atawika kama zamani?
Nana nakwambia maneno hayo. Hayo maneno ya kijijini hayo. Hata ugali uliolala asubuhi ukishakula ni tamu tu. Si bora mboga?
Kwa Chama atawaka kama zamani?
Ah, mwanangu. Yule pamoja na kwamba amerudi kule, wewe ukija kuona kule alikokwenda. Nasikia? Nataka nikueleze jambo moja. Yaani ukikosa chakula cha safu ya kwanza kwenye chakula, ukikosa mboga, kitoweo, anaweza kufuata wa pili, hata kachumbari atakosa. Na mimi niliwaambia Yanga sio leo.